Karibu tena mtazamaji kwa taarifa za KTN leo wikendi, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Hii leo kwenye makala yetu ya kila Jumamosi ya Tembea Kenya, tunafululiza hadi kaunti ya West Pokot. Kapenguria Six kama inavyojulikana imeipa kaunti ya West Pokot sifa tele kutokana na historia yake fiche. Elvis Kosgey alizuru Kapenguria na anatupambia makala haya.
Makavazi ya Kapenguria, eneo lililojizolea sifa tele kutokana na historia yake fiche. Waasisi wa siasa za Kenya walionja karaha ya mahali hapa.
As we have this one is when he was in Kapenguria, 1953.
Mwenyeji wetu anatufichulia anayoyajua kuhusiana na eneo hili maarufu kama Kapenguria Six.
This was the toilet whereby Jomo Kenyatta used in 1952 and 53.
Majina haya yaliyotundikwa milangoni yatakupa mwanga zaidi kuwahusu hawa viongozi. Bildad Kaggia, Kungu Karumba ni baadhi tu walioacha nyayo zao katika safu za uongozi. Mbali na kuteswa na wakoloni, waliweza kufanikisha mambo kadhaa.
Na tuna ile Uhuru Memorial Library, nyumba ambapo ilikuwa wakati wa wakoloni na ilitumika kama ofisi ya askari wazungu ambao walikuwa wanakaa hapo wakati wa mchana wakichunga zile jela za Kapenguria Six.
Kando na kuwa jela kwa viongozi tajika waliotangulia mbele ya haki, mengi yamefanywa hapa yakiwemo vinyago hivi vinavyokurubiana na jamii ya Pokot na maisha yao.
Serikali ya kaunti ikishirikiana na serikali kuu tumeweza kuiboresha museum hiyo kwa kuweza kuweka pia vitu vifaa vya utamaduni ya Wapokot. Ukienda pale utaona artifacts, utaona ornaments, utaona maisha ya Kipokot zamani vile iko hapo, kuweza kuonesha kuweka yaambatane ya ishikane na ile majela ya hawa sita.
Nyumba hizi za msonge pamoja na majumba haya ya kikoloni yanaainisha falsafa za mkoloni zilizofungamanishwa na jamii ya Wapokot na jinsi walivyotangamana.
Hivyo nawasihi Wakenya wote waje wakuje kutembea Kapenguria Museum. Kwa hivyo watapata kujua kuhusiana na historia ya Kenya, mahali ambapo Kenya ilianzia.
Ni makazi ambayo aliyekuwa rais mwanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta aliweza kula maharage na hata kuingia katika maeneo haya, jambo ambalo sasa limekuwa sehemu ya kihistoria na kuandikisha nyayo zao katika safu za uongozi. Elvis Kosgey, KTN Leo, kwenye makala ya Tembea Kenya katika kaunti ya West Pokot.